Tarime safi. Mheshimiwa Waziri wetu wa Utumishi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, mkuu wetu wa mkoa wa Mara, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, meza kuu itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikukaribishe sana ndani ya wilaya ya Tarime na nikuhakikishie kwamba Tarime iko salama, na kama unavyoona wananchi hawa wako katika hali ya utulivu na amani, wanaendelea kuchapa kazi, na niwapongeze wananchi wa Tarime, ni wachapa kazi sana, na sipati shida kwenye kuwaongoza wala kuwasimamia. Mheshimiwa Waziri, napenda tu nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wa Tarime, halmashauri yao sasa hivi tayari na bilioni 2.4 fedha kwa ajili ya mikopo ya vijana, wanawake na wale wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri, fedha hii tumeshaitangaza tayari, tunataka vikundi mbalimbali vije kwenye ofisi ya maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuomba mikopo hiyo. Haya yote ni maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea fedha hii ili wananchi waweze kufaidika, waweze kunyanyua uchumi wao binafsi pamoja na uchumi wa wilaya yetu.
Watu wa Tarime. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya muda, naomba tu uniruhusu niseme kuwa itifaki yote imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana Tarime. Sisi Wanamara na wenyeji wa Tarime tunajivunia sana ukarimu, na si ukarimu tu, Wanamara na Wanatarime tunayo mila na hulka ya kumkirimu aliyetukirimu. Tunatambua siku zote pale ambapo tumetendewa jema. Sasa Mheshimiwa Waziri, katika mkoa wetu wa Mara, Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake mitatu ya uongozi tumepata fedha, kwa Kiswahili cha sasa wengine wanasema fedha lukuki. Haijawahi kutokea asilani miaka yote kabla ya hii miaka mitatu. Mkoa wa Mara tulipewa shilingi trilioni 1 na bilioni 220 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Narudia, shilingi trilioni 1 na bilioni 220 kwa ajili ya miradi ya maendeleo mkoa wa Mara peke yake ndani ya miaka mitatu. Fedha hizo zinatumika katika miradi mbalimbali ikiwemo elimu, afya, barabara, maji. Tumetoka kwenye mradi wa maji sasa hivi hapo. Miradi mingine ya kilimo, kusapoti kilimo, you name it. Mama Samia kapita kote. Sasa kuna kauli mbiu ya ziara yako hii, ziara yenu hii. Napenda niwaambukize ndugu zangu wa Tarime. Rais Samia na maendeleo, nyie mnasema wasikie na waone. Rais Samia na maendeleo,
Wasikie na waone.
Hawasikii. Unajua wale huwa ni viziwi, eh? Kwa hiyo tuweke sauti kweli kweli. Rais Samia na maendeleo,
Wasikie na waone.
Huwa hawaoni, wanajidai ni vipofu. Kwa hiyo turudie. Rais, nitumie fursa hii kuwapongeza wenzangu hawa wa Tarime vijijini. Kwanza nikuambieni ndugu zangu, ninyi mna bahati.
Mnaye mbunge mchapakazi kweli kweli, Mheshimiwa Waitara. Naomba tumpongeze mbunge wetu. Ninaifahamu mikoa mingi, ninayajua majimbo mengi ambayo huwa wanamtizama Mheshimiwa Waitara kwa jicho la husda, wanasema huyu si angekuwa wa kwetu huyu. Hata mimi kuna wakati huwa nahisi sijui nimhamishie mkoa fulani ambao nimetoka. Waitara hoye! Si Mheshimiwa Waitara tu, kuna timu yake ya madiwani. Madiwani wanajituma, madiwani wa CCM. Sote tunaelewa kwamba serikali hii inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na yanayoendelea kufanyika. Endeleeni kuunga mkono serikali, lakini kuwaombea viongozi wetu ili yale yaliyofanyika na yale yanayoendelea kufanyika yaweze kukamilika. Iko miradi mikubwa katika nchi inafanyika, mikubwa sana. Mfano mradi wa reli ya mwendokasi ambayo imefika Dodoma na itafika Mwanza, na mpango wa miaka ijayo ni kwamba ifike mpaka Musoma, na pengine tuunganishe na majirani zetu wa Kenya ili tuweze kuwa na mtandao wa usafiri wa treni ambao ni wa bei rahisi, lakini pia unachukua mzigo mkubwa na muda mchache. Ni hatua kubwa sana ya maendeleo. Mradi huu unaendelea vizuri. Lakini tangu tupate uhuru, uwezo wetu wa uzalishaji wa umeme, na kwa hivi ambapo karibu nchi yote umeme vijijini umesambaa, tulihitaji chanzo kingine kikubwa cha uzalishaji wa umeme. Bwawa la Mwalimu Nyerere ni mradi unaotupa umeme wa megawati 2150, megawati ambazo toka tupate uhuru mpaka hivi majuzi tulikuwa tuna megawati chini ya megawati 1500. Na hii kwa mara moja mradi mmoja unatupa megawati 2150. Usambazaji wa umeme vijijini, ambao umeme umesambazwa katika vijiji, sasa tunagombania umeme uende kwenye vitongoji. Lakini ujenzi wa shule za msingi kila kijiji, na pengine vijiji vingine, kijiji kimoja kina shule mbili, kijiji kingine shule tatu. Lakini sekondari za kila kata, na wakati mwingine kata zingine zina sekondari mbili au zaidi. Lakini ujenzi wa vituo vya afya katika kata zetu, ujenzi wa hospitali katika wilaya zetu na katika halmashauri zetu, na wenyewe umefanyiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini ujenzi ambao umeambatana na kuweka vifaa vya kufanyia kazi ya kutibia wagonjwa. Lakini pia ziko shule ambazo zina mpaka mifumo ya teknolojia za kompyuta. Maendeleo haya yaliyofanyika na mengine ambayo hatujasema kwenye maeneo ya maziwa yetu, karibu kila mahali kunajengwa meli kwa ajili ya kuvukia kwenda upande mwingine na kusafirishia. Lakini pia viwanja vya ndege vinajengwa. Maendeleo haya kwa ujumla ni makubwa sana na kasi yake ni kubwa sana. Tunahitaji utulivu wa nchi, tunahitaji uwezo wa kutoa ushirikiano kwa serikali ili matunda haya ambayo yanajengwa sasa yaje yasaidie watoto wetu na wajukuu na vizazi vinavyokuja. Tushirikiane katika kufanya kazi, tujitokeze katika kujituma na kufanya kazi, ili wakati serikali inafanya yale ya serikali na sisi wananchi tufanye yale ya kwetu. Nilipokuwa nimekaa na wazee walinifurahisha sana, wakaniambia Tarime hii hakuna mtu utamkuta anazurura zura, kila mtu anachapa kazi, wala hakuna mtu anaombaomba. Hiyo ndiyo heshima ya Mtanzania na hiyo ndiyo heshima ya Mwanatarime. Ni wasii na niwaombe, tunahitaji amani na utulivu sana katika kipindi ambacho tunaendelea kama taifa. Si kila mtu anafurahia hatua tunazozipiga. Hatua tunazozipiga kama taifa ya kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda kwenye uchumi wa juu ni kubwa sana. Leo hii tuko kwenye uchumi wa kati. Sasa tunatafuta uchumi wa kati wa juu ili twende kwenye uchumi wa kwanza. Tumebakiza padogo tu. Tukisikilizana tutafika huko siku si nyingi. Nimalizie kwa kuwashukuru sana na kuhakikishia kwamba salamu zenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan nitazipeleka. Nimekuja, nitakuwepo katika mkoa huu kwa siku 5 na leo ni siku yangu ya pili. Nitaendelea kufanya kazi ambayo amenituma Mheshimiwa Rais, na kwa niaba yake nataka niwahakikishie kero zenu zote mlizonipatia, Nitazichukua na kuzipeleka kwa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa wazee, kero zenu mlizoniambia na yale mengine ambayo hayastahili kusema hapa nitampelekea Mheshimiwa Rais. Muwe na uhakika huo. Nimalizie kwa kuwashukuru sana vikundi vya burudani, niwashukuru sana vijana wangu wa hamasa, niwashukuru sana watu wote kwa kuhudhuria mkutano huu kwa wingi. Nimefurahi sana, lakini sikufurahi manake nilitegemea leo ningemkuta mdogo wangu Waitara, Mwikwabe Waitara, ningemkuta hapa, ningefurahi kwa sababu nimemlea mwenyewe. Akiwa anasoma chuo kikuu alisoma na mdogo wangu sana wa mbali tu, na kwa hiyo walikuwa wanakuja wanakula ugali nyumbani kwangu, na hata alipokuwa anagombea urais chuo kikuu akaniona kweli akawa rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwikwabe Waitara ni mwanangu sana. Nawashukuruni kwa kuwa naamini mnampenda, mnamlea vizuri. Pigeni makofi kwa ajili ya Waitara. Nawashukuru sana, salamu zenu zitafika kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Samia na maendeleo.
Wasikie waone.
Asanteni sana. Mheshimiwa.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.